Ni ripoti za michezo kutokea hapa mkoani Kigoma baada ya Mashujaa FC kuweza kufuzu na kubakia ligi kuu ya NBC ambayo imemalizika hivi karibuni na kupata pointi 35 na kuweza kushika nafasi ya 8 katika ligi kuu ya NBC. Leo mwenyekiti wa Mashujaa FC Meja Abdu Tika ameweza kuita waandishi wa habari katika ofisi za Kigoma hapa katika ofisi za KFA, ambapo waandishi wa habari wameweza kuuliza maswali mengi, lakini moja ya jambo kubwa ambalo mwenyekiti huyu amezungumza ni namna ya kuwashukuru wa mashabiki wa Mashujaa FC kwa kuweza kuwa sambamba mpaka ligi kuu kutamatika na kuweza kupata pointi 35. Lakini pia Meja Abdu Tika ameweka wazi namna ambavyo Mashujaa imeweza kujipanga ili pengine ligi kuu ijayo waweze kupata zile pointi za juu na kuweza kupata nafasi 4 za juu, ambapo tunaona Simba wako juu, Yanga na Mashujaa wana ndoto ya kuweza kufika hapo. Mengi zaidi amezungumza na waandishi wa habari, ameweza kufafanua namna ambavyo Mashujaa imeweza kujikita kuweza kutafuta pengine wachezaji wa kigeni na mambo mengine mengi ya kuhusiana na Mashujaa.
Mwakani msimu unaokuja 24 25 Mashujaa tunadhamiria na ndio nia yetu na Mungu atatusaidia, tutamaliza kwenye nafasi 4 za juu kutokana na tulivyoona na tunavyofikiria usajili tutaofanya. Na usajili wetu utakuwa mzuri, of course utakuwa mzuri kwa sababu tutamchukua mchezaji yote tunayemtaka. Ataambiwa tu unataka shilingi ngapi? Atasema labda milioni 40. Namba hiyo ndogo, ongeza kidogo. Umeona? Kwa tutafanya usajili tunaotaka. Kwa hiyo tunafanya maandalizi mazuri ili timu yetu imalize kwenye nafasi 4. Niko serious eh? Nafasi 4 za juu. Na nimesema Mungu anipenda na hili itawezekana. Inshallah. Pia napenda kuongelea kuhusu jezi. Kuhusu jezi, kama mtakumbuka msimu huu jezi zilichelewa sana. Mpaka tunafanya ile Mashujaa Day jezi ikawa bado hazijafika. Lakini tuchaanza kushughulikia swala la jezi, kwa sasa hivi kwa jezi itafika kwa wakati. Kutakuwa na jezi za watoto, kutakuwa na jezi za wanawake, za wanaume na bei zitakuwa tofauti tofauti kutokana na uwezo wa watu. Nataka msimu ujao hapa Tanganyika asitoke mtu. Hata Yanga akitaka akiambiwa bwana wana mechi Tanganyika afikirie mara mbili mbili. Nitataka msimu ujao iwe hivyo. Iwe machinjioni. Kuna kauli nilisema timu hii nafanya nini? Unakumbuka? Timu inarudisha kwa wananchi. Neno nilotumia, unakumbuka neno nilotumia? Ni jeshi la wananchi, JWTZ, Tanzania People's Defense Force. People's. Jeshi la wananchi wa Tanzania. Wananchi ni nani? Nikauliza kwa redio siku ile. Wakasema wananchi ni nani? Sisi wote Tanzania. Acha pale mambo ya Yanga, Yanga na watu vuruga mambo yao. Wanafanya wananchi kati wananchi sisi wote wananchi. Wananchi ni wa Tanzania sio? Na jeshi la wananchi. Kwa timu ni ya nani? Ya wananchi. Ile kauli kwa nzuri watu walikubali. Nikaja na ule moto ule. Ule moto ni mapigo na mwendo. Ile ilikuwa ni ule msemo upo jeshini, fire and movement. Upo jeshini sio? Mimi nikachukua nikauiba jeshini huku, nikaweka huku kwenye timu yetu, nikawapa watu wote kwamba nini? Mapigo na mwendo. Nikianza na swala la kwanza kuhusu wachezaji ambao ni foreigners, wale wageni, ina maana wachezaji kutoka nje. Bado tuko kwenye mazungumzo na makao makuu kuhusu hili. Lakini naomba kitu niseme kitu kimoja ambacho mimi nafikiri ni fact kwamba sio lazima tu upate wachezaji kutoka nje ndio upate mafanikio. Humu Tanzania kuna wachezaji wazuri sana, tena wengine kuliko hata wale wa nje. Wapo vijana wana vipaji. Mfano hapa Kigoma wapo wengi tu wana vipaji. Natoa mfano mmoja sana Kiswahili nikiulizwa la wageni. Mfano sisi timu yetu ni ya JKT Queens, timu ya jeshi. JKT Queens haina mtu mmoja kutoka nje. Lakini ndio kila siku mara nyingi inachukua ubingwa. Kutokana na nini? Wamekusanya vijana ambao wa Tanzania ambao ni quality. Hata Mashujaa ikikusanya wachezaji wa Tanzania humu ndani Tanzania ambao ni wana viungo vizuri, tunaweza tukachukua ubingwa kwa hao hao. Ingawa ili hata hivyo ni kama nilivyosema awali, bado tunalifanya kazi, sawa. Kuhusu swala la pili kuhusu mdhamini, kweli Mashujaa imecheza ligi mpaka inamaliza, hapa mbele hatuna nembo.
Na sasa Mashujaa imekuwa imetrendi sana. Yaani inajiuza tayari. Kwa na hili vile vile lipo katika mazungumzo. Kuna msimu ujao tutakuwa na wadhamini, sawa? Sawa. Kwa tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya makampuni ambao huwezi hapa nikayataja hapa. Kwa hiyo hili nalo tumeliona. Tunashukuru ndugu yangu Ndorobo umetukumbusha, lakini tayari liko linafanywa kazi.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.